Uhali gani mpenzi msikilizaji wa simulizi za sauti? Karibu tena katika simulizi zetu za sauti ambazo umezizoea kuzipata hapa hapa katika chaneli hii ya Baba Sam the King Tanzania TV channel. Mtunzi na msimulizi wako ni mimi mwenyewe Hasdi 02 Baba Sam the King, ambaye unaweza kunipata kupitia WhatsApp namba 0752732515, 0752732515. Bado tupo katika simulizi yetu ambayo inaitwa Maisha ya Magdalena. Magdalena akiendelea kutusimulia. Sehemu tulipoishia, tumeishia sehemu ya kwanza ambapo tulimuona Magdalena akiwa anahitaji kwenda moja kwa moja mpaka kwa shemeji yake ambaye alikuwa amemuoa dada yake, lakini ikawa ni usiku na hatimaye akaogopa kwenda kuanza kuwagongea usiku huo. Mwisho wa siku akaamua aende katika kibaraza cha nyumba, yani varanda la nyumba ambayo imefungwa, lakini kwa nje kuna gerere fulani hivi, au tuseme varanda la nje ambalo mtu unaweza ukakaa na hatimaye hata kama mvua ikinyesha haiwezi kukunyeshea, manake ni kakivaranda ambako kako nje ya hiyo nyumba. Mtunzi na msimulizi wako kama nilivyokuambia ni mimi mwenyewe Hasdi 02 Baba Sam the King. Sasa karibu tuianze sehemu yetu ya pili ya maisha ya Magdalena. Magdalena anatusimulia baada ya zile njemba nne, yani wale wahuni wa nne kuja moja kwa moja, walifanikiwa kumbaka na hatimaye wakaondoka. Kwa hiyo moja kwa moja hakuweza tena kupiga kelele, kwa sababu aliwaza akipiga kelele kama wanaweza wakarudi na hatimaye wakamfanyia tena walivyomfanyia mwanzo. Kwa hiyo akaogopa moja kwa moja, wala hakutaka tena kupiga kelele. Lakini kesho yake watu waliokuwa wakipita walipita moja kwa moja wakamuona amejilaza, na hatimaye wakamchukua, kwa sababu alikuwa anaumwa kichwa pale ambapo mhuni yule alipompiga na hatimaye na kuumia nyeti zake kutokana na matatizo kama hayo ya kubakwa. Kwa hiyo moja kwa moja ikawa wamemchukua wale watu ambao walianza kupita kabisa asubuhi. Baada ya kumuona, kuna mmoja ambaye alikuwa ni Msamaria, alikuja akamchukua moja kwa moja akampeleka hospitali na akalipia gharama zote, na hatimaye wakapima kweli, wakakuta kichwa kimevimba kidogo. Manake sio kwamba eti labda huko kwa ndani kuna matatizo, hapana, ni kwa nje tu. Wakajaribu kutafuta dawa za kuwa wanamwekea pale pale katika lile dude ambalo limevimba pale, yani ule uvimbe ule, wakaanza kuwekea dawa hapa na pale, hatimaye ukapungua na mwisho wa siku ukafutika, na wakampatia vidonge vya kuweza kutuliza maumivu. Na hatimaye baada ya kumkagua, kwa sababu aliwaambia na sehemu nyingine ambapo anaumwa, baada ya kumkagua wakakuta ndiyo kweli alibakwa na aliingiliwa kweli. Na hatimaye baada ya hapo walimpatia dawa za kuweza kumpunguzia maumivu, kwa sababu walivyoangalia na kuchunguza vizuri hawakukuta kama endapo kuna matatizo labda kama ya kuchanwa hivi na vitu kama hivyo katika nyeti yake, bali alikuwa ni mzima, sema tu panauma kutokana na kwamba watu njemba nne, wahuni wa nne wote wamefanyia vitendo kama hivyo. Magdalena anatusimulia, anasema moja kwa moja aliamua Kuendelea kukaa hapo hapo hospitali mpaka pale ambapo walipoona wamemruhusu kutokana na yule Msamaria kwamba aliamua kumlipia vipimo vyote, dawa zote ambazo zinatakiwa kununuliwa, pia akamuuguza kama jinsi ambavyo anavyomuuguza ndugu yake. Hapo ndipo ambapo aliendelea kuishi hapo hospitali mpaka pale ambapo walipomruhusu. Baada ya kumruhusu hakujua aende wapi. Aliogopa sana kurudi kwa mama yake. Kwa hiyo kitu ambacho kilichofanyika, akaendelea kukaa huko huko mjini Iyengamulilo, akiwa anahangaika hapa na pale, akiwa hajui aende wapi, ni wapi ambapo anaweza akaenda halafu akaishi, kwa sababu akienda kwa dada zake wanamtimua, akienda kwa kaka zake wanamtimua, akawa hana sehemu popote pale pa kuweza kwenda kwa sababu ya matatizo ya kiakili aliyonayo pamoja na kifafa pia. Moja kwa moja kilichofanyika, mama yake alianza kumsaka sana, akizunguka huku na huko, wala akiwa hajui kwamba ameelekea wapi. Na hatimaye ndipo ambapo alipojaribu kumpigia kati ya watoto wake wa kiume, ndipo ambapo alijaribu kuongea naye na akamwambia kwamba alikuwa akimuona Magdalena yupo mahala fulani, tena kwa dada yao, lakini anashangaa kwamba eti hadi kwa dada tena hayupo. Hapo ikawa mawazo mengi sana yakamtawala huyu mama, hajui afanye nini. Akakaa na kuanza kujiuliza kwa nini aliweza kuruhusu Magdalena atoke hapo moja kwa moja aelekee mjini, yaani atoke Mwasonga aelekee Iyengamulilo mjini, wakati kule yeye mwenyewe alikuwa anajua kwamba moja kwa moja naenda kwa wakubwa zake huko, maanake anaweza kwenda na akaishi. Lakini kumbe hapana. Namna jinsi yeye anavyoishi naye, licha ya kwamba ana kifafa na ana mtindio wa ubongo, yaani akili hazimtoshi, maanake ana matatizo ya kiakili, ana ugonjwa wa akili. Maanake alivyokuwa akijua kwamba anaishi naye vile anavyoishi naye, akafikiria pengine hata wengine wanaweza wakaishi naye hivyo, kumbe la hasha. Wenyewe walikuwa ni wa kumfukuza hapa na pale, na mwisho wa siku akaanza kutembea tembea huku na huku akitafuta kazi, lakini hakuweza kupata kazi. Alijaribu kwenda kukaa kwa yule Msamaria ambaye asubuhi alimkuta akiwepo hapo, na hatimaye akamchukua na kwenda kumtibia. Mke wake alianza kuleta shida kwamba huenda huyo aliyeletwa atakuwa ni mke wake wa pili. Akaanza kuwa na wivu na hatimaye ikaja sintofahamu baada ya mwanaume huyo kuwa ametoka ameelekea kazini, mwanamke yule akamfukuza moja kwa moja Magdalena ili aweze kutoka hapo. Maskini Magdalena Jonas hajui hata aelekee wapi, kwa sababu akienda kwa mama yake anaishi, lakini anajiuliza ataishije kwa mama yake, aendelee kukaa tu kwa mama yake pasina kutafuta kazi angalau na yeye akaingiza chochote. Hivyo hivyo, ingawa akili hazimtoshi, lakini alikuwa na kaakili fulani kalikokuwa kanamtuma, akikumbukia yale ya zamani aliyokuwa akiyafanya ya kulima mazao. Hatimaye anawaambia wazazi wake, wanaenda wanamuuzia, anapata pesa. Japokuwa alikuwa anakumbuka kama ndotoni ndotoni, lakini ikabidi akili imsukume kwenda kutafuta kazi. Sasa anatafuta kazi, ndo matatizo yanamkuta kama haya, akawa hata hajui afanye nini. Hapo ndipo ambapo baada ya kufukuzwa na yule mke wa Msamaria ambaye alimuokota pale chini kwenye kile kibaraza cha ile nyumba, moja kwa moja aliondoka akaenda kwa shemeji yake ambaye aliyekuwa amemuoa dada yake, wakaachana. Hapo ndipo ambapo alipokuwa anaendelea kuishi.
Anatusimulia Magdalena, anasema alianza kujihisi tu kutapika tapika hapa na pale, akawa anatapika, nguvu zinamuishia, kizunguzungu. Baada ya hapo ikambidi arudi nyumbani kule Mwasonga. Baada ya kufika kule, moja kwa moja walirudi wakiwa pamoja na mama yake, baada ya kuwa amempata sasa, manake furaha imerejea. Baada ya kumwona anaumwa namna hiyo, ikabidi amrudishe mjini huku ili aje kusikilizia ni kitu gani ambacho kimemkumba Magdalena huyu. Maskini Magdalena Jonas. Baada ya kumpima vipimo kuja kugundua kwamba ana ujauzito. Na huo ujauzito manake amebeba ujauzito wa watu ambao hata hawafahamu kwamba wametokea wapi, kwa sababu ni watu ambao walikuja wakamuingilia tu kimwili baada ya kuwa amekosa mahala pa kwenda na kwenda kulala. Kwa usiku huo ulikuwa ni usiku mmoja mbaya sana, kwa sababu ndio usiku ambao ulileta matatizo yote hayo. Hatimaye baada ya kugundulika kwamba ana ujauzito, alirudi naye Mwasonga, akaendelea kukaa naye mama yake. Hatimaye ule ujauzito ukakua. Baada ya kukua ule ujauzito ukiwa na miezi 6, ndipo ambapo alipoamua kurudi tena Iyengamlilo kuja kumsalimia dada yake yule ambaye alimfukuza mwanzo. Alipofika ilikuwa ni kama shangwe, kwa sababu alifurahia uwepo wake, lakini alikaa kwa muda mfupi tena akaanza kumwambia mdogo wake kwamba aondoke kwa sababu tayari ameshapata ujauzito, kwa hiyo hapo itakuwa ni ngumu sana kuishi naye. Kama endapo ujauzito, unajua kuna mabadiliko muda wowote ule, pengine tumbo linaweza likaanza kumuuma. Je, ni nani ambaye atakayemwangalia hali ya kwamba dada yake mwenyewe anakuwa anaelekea kazini na shemeji yake sio kwamba yupo hayupo? Sasa nani atakayemwangalia? Hayo ndiyo maswali ambayo aliyokuwa akimuuliza Magdalena. Magdalena anaulizwa na dada yake kwamba ni nani ambaye atakayekuwa anaendelea kuishi naye pale nyumbani, hali ya kwamba tayari kuna matatizo ambayo yamemkumba kupatwa na ujauzito, inabidi arudi nyumbani. Kweli hakufanya ajizi, moja kwa moja alirudi mpaka nyumbani, kwa sababu ndivyo dada yake ambavyo alivyomwambia, na hatimaye karudi nyumbani. Baada ya kurudi nyumbani, alipokuwa amekaa moja kwa moja akaanza kuwaza sana, kwa sababu hana pesa, hana nini, na alikuwa na mpango kabisa wa kwenda moja kwa moja kutafuta pesa, na ndio maana alikuwa ameamua kurudi mjini. Kama endapo ndugu zake hawampendi, maanake anajua moja kwa moja wengine watampenda na watampatia kazi, ingawa yeye matatizo yake ambayo anayo ni hayo ya kuugua kifafa na hatimaye na akili kutokuwa sawa, manake ana matatizo ya afya ya kiakili. Kwa hiyo hapo moja kwa moja baada ya kurudi aliendelea kukaa nyumbani kimawazo mawazo, kwa sababu alikaa kimawazo kwa sababu hakuna namna yoyote ile ya kuweza kupata namna ya kuweza kuishi. Alikuwa anaishi kwa tabu sana, kwa sababu alikuwa ni binti ambaye amezoea kuwa na pesa. Sasa ndiyo hivyo, baada ya kumpata huo ugonjwa na hatimaye kupatwa na afya ya akili, kutokuwa na akili zilizo sawa, manake moja kwa moja watu wakaanza kumnyanyapaa hapa na pale, wakijua kwamba moja kwa moja anaweza kawaangukia, moja kwa moja na hawezi kufanya kazi kwa sababu akili yake haiko sawa. Vitu vingi walikuwa watu wengi tu wakifikiria. Hapo ndipo ambapo alipokaa kwa tabu sana, akiwa na mawazo mengi, hajui afanye nini. Magdalena anatusimulia, anasema aliendelea kukaa hapo na hatimaye mwisho wa siku ule ujauzito ukakua na hatimaye Ukafikisha miezi 9 na hatimaye akaenda moja kwa moja kujifungua. Na hatimaye baada ya kujifungua akajifungua mtoto wa kiume. Baada ya kujifungua mtoto wa kiume, maana yake mama yake sasa akaamua kumchukua aendelee kukaa naye karibu, kwa sababu hakupenda akae mbali naye, kwa sababu tayari ameshakuwa na mtoto mdogo. Kwa hiyo ikabidi aendelee kukaa naye pale nyumbani Mwasonga. Hakumruhusu kutoka toka kwa sababu hakujua kama endapo angeweza kuondoka na huyo mtoto ni kitu gani ambacho kingeenda kumkuta huko mbele, kwa sababu kama alitoka yeye kama yeye na kwenda kufika huko mbele, hatimaye akakutana na vijana ambao ni wahuni na hatimaye wakambaka, amepata ujauzito. Lakini moja kwa moja Magdalena huyu alimwambia mama yake, akamwambia kabisa kwamba aliweza kubakwa na ndio maana huo ujauzito ukapatikana, na alikuwa amekosa sehemu pa kuishi kutokana na kwamba ndugu zake wanamfukuza, alikuwa hana sehemu yoyote ile ya kwenda. Kwa hiyo alilala tu kwenye varanda fulani hivi la nyumba moja ambayo ni ya mtu mmoja ambaye aliacha amefunga na kuelekea mashambani. Kwa hiyo hapo ndipo alipolala, na hatimaye alishtukia tu anakabwa. Baada ya kutaka kuanza kupiga makelele, akashtukia amepigwa na kitu kizito na hatimaye fahamu zikapotea. Na kuanzia hapo hakuelewa ni nini ambacho kinaendelea mpaka hapo fahamu ziliporudi akakuta huku sehemu zake za kike pakiwa panauma na yeye mwenyewe akiwa anaumia pia kichwa. Lakini mwisho aliona ni vijana wanne ambao walimteka na wakimwambia kwamba wanahitaji kulala naye. Alipokataa ndipo mmoja alipompiga na kitu kizito. Na mpenzi msikilizaji wa simulizi za sauti, Maisha ya Magdalena part2 imeishia hapa. Tumeona Magdalena ameshapata mtoto sasa, na amepata ujauzito baada ya pale zile njemba wale wahuni baada ya kuwa wamembaka, na ndio maana akapata ujauzito. Na tukaona pia mama yake mzazi alikuwa akimsaka huku na kule, na akajaribu kupiga simu kwa mtoto wake wa kiume, akamwambia kwamba alikuwa kwa dada yao mmoja, lakini alienda akamkuta hayupo. Na hatimaye tumeona baada ya kumpata, amempata akiwa anajaribu kutapika tapika hapa na pale, na hatimaye amempata baada ya yeye mwenyewe kujiona kwamba afya yake kidogo imeanza kuwa dhaifu, kizunguzungu cha hapa na pale, mara kutapika, akaona arudi nyumbani. Manake kaakili kalimtuma aende nyumbani, aende akafie nyumbani. Sasa baada ya kumuona amekuja akiwa ameugua mama yake mzazi, ikabidi arudi naye moja kwa moja Iyengamulilo mjini ili arudi naye huku hospitali. Na baada ya kumpima wakakuta ana ujauzito. Tutaendelea tena kupata simulizi hii sehemu ya tatu, yani part 3. Mtunzi na msimulizi wako ni mimi mwenyewe Hasdi 02 Baba Sam the King, ambaye unaweza kunipata kupitia WhatsApp namba 0752 73 25 15, 0752 73 25 15. Kwa heri mpaka hapo tena tutakapokutana katika part 3, yani sehemu ya tatu ya simulizi hii ya maisha ya Magdalena. Nikuage niseme kwa heri, usisahau kusubscribe na kushare video hizi zinazoendelea kutokea au simulizi zinazoendelea katika chaneli hii. Ni mimi wako Hasdi 02 Baba Sam the King, nikuage niseme kwa heri kwa sasa mpaka hapo sehemu ya tatu.